To the left, to the right, to the left, and right, left.
Jioni moja ya majonzi makubwa hapa Tanzania, jioni ile ya kusisimua na kuogopesha itakayosimamisha nchi kama si Afrika kwa ujumla. Vilio vitasikika kutokea mashariki hadi magharibi, huku kila mtu akisema lake juu ya kifo cha jabali la muziki wa Tanzania. Sio Instagram au Facebook, kote kutachafukwa na jumbe za RIP za kutosha na clip mbalimbali za enzi ya uhai wake, kila mmoja akizungumzia juu ya umahiri wa kijana yule kutokea Madale. Ni siku ambayo Bongo Flava Game Changer Nasib Abdul aka Diamond Platnumz atakuwa amefunikwa kwa kufungwa na shuka jeupe mithili ya pipi kifua, huku pamba zikichomoza kwenye tundu za pua yake. Si Zuchu wala Mzee Yobo, hakuna hata mmoja atakayethubutu kuwa karibu naye. Ni siku ya kutisha sana kwa Simba la Masimba Dangote. Ricardo Momo atazungukwa na vyombo vya habari kuelezea maisha na sababu ya kifo cha mdogo wake. Kwa majonzi makubwa kabisa, atawataka Watanzania waungane kumwombea Diamond. Redio na TV za Tanzania zitatawaliwa na nyimbo za maombolezo tu. Watu maarufu watakusanyika pahala fulani pale Madale, huku salamu za rambirambi zikitumwa kutoka pande zote za ulimwengu. Bi Sandra kwa uchungu na kanga yake aliyojifunga tumboni akilia kilio kisichokoma, atakuwa amezungukwa na wakina Esma Dangote au Khadija Kopa wakiomboleza pamoja naye. Burna Boy ataposti kupitia Instagram maneno akiambatanisha na picha RIP Michael Jackson wa Afrika. Zari the Boss Lady ataandika kwenye Instagram yake, asante sana Chibu kwa kuchangia maisha pamoja na kunibariki watoto wawili wazuri. Pumzika kwa amani Nasib Abdul. Sijajua dada wa taifa atasema nini juu ya kifo cha Nasibu Abdul, maana hata udaku mwingi anauza kupitia jina la Diamond. Ukitaka kuwa maarufu Tanzania, mponde Diamond Platnumz. Rais na amri jeshi mkuu wa Tanzania kupitia Twitter ataweka chapisho linalosema pumzika kwa amani Nasibu Abdul, ramani halisi na nembo ya Bongo Flava. Watanzania watakukumbuka daima kama nyota waliofanikisha ndoto za vijana wengi kutimia. Itakuwa ni siku ngumu kwa Tanzania katika ramani ya muziki wetu. Nchi itaomboleza kifo cha icon wa Bongo Flava aliyebadilisha mtazamo wa watu wengi sana kupitia sanaa ya uimbaji. Na pengine katika siku hii labda thamani ya Diamond itaonekana, kijana kutokea Madale aliyepenya kutokea chini kabisa hadi kufika level ya juu na kuifanya Bongo Flava iheshimike mtaani. Diamond ameuheshimisha sana mziki wetu na kumfanya msanii kuheshimika huko mtaani, kuanzia malipo ya show hadi kumiliki vito vya thamani. Ameifanya sanaa kuwaingizia pesa vijana na uwekezaji wake mkubwa katika kazi yake. Chibu ameupa thamani muziki na ni rahisi kusikia msanii amefanya show kwa shilingi milioni 50. Ukweli wote huu hausemwi hivi sasa. Ametoa ajira kwa vijana kutimiza ndoto zao. Angalia maisha ya Harmonize leo. Bila ya Chibu si ajabu angeendelea kumwona Kajala kwenye magazeti. Ni Chibu alimfanya Rayvanny kufika hapa alipo. Hata Alikiba amechangamka sana baada ya ujio wa Diamond. Rudi uangalie mienendo ya kina Marioo na vijana wengine, utagundua ndani yao kuna udiamond hata kidogo. Kama tunasubiri hadi siku atakaoitwa na Mola wake ndio tuanze kumpa sifa na shukrani kama Steven Kanumba, tutakuwa tumechelewa sana. Hebu jaribu kufikiria maisha ya Bongo Flava bila Diamond Platnumz ingekuwaje? Simba la Masimba Dangote limeichangamsha sana gemu yetu ya Bongo Flava. Mungu aliyewapa Michael Jackson ndiye Mungu aliyetupa Diamond Platnumz. Yeye ni superstar wetu. Kila kijana anayechipukia katika muziki, kioo chake ni mtoto wa Mama Sandra. Mimi ni Steve Champion.
President, thank you so much.